Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa nimejiunga na mwenzangu Sofia Kilumanga, yuko hapa katika kuhakikisha tunakuletea matangazo haya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam.
Naam, naam, naam.
Sofia, habari za asubuhi?
Njema Jamali, Alhamdulillah.
Mambo yanaendaje? Naona watu wameshaanza kukaa mguu sawa, mguu kwa ajili ya mchaka mchaka wa mambo ya siasa.
Ndo vuguvugu iliyoshaanza.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeshafungua pazia kwa ajili ya kuweka utaratibu wake wa wagombea wa nafasi mbalimbali ikiwemo urais. Dirisha limeshafunguliwa.
Sema tu wamesema masharti na vigezo kuzingatiwa.
Chama cha Mapinduzi juzi na chenyewe kupitia
Hilo usisahau kuwakumbusha watu.
Vigezo
Vyote milango imefunguliwa, lakini wenyewe bado wanasisitiza na kukumbusha vigezo na masharti kuzingatiwa. Sheria itachukua mkondo wake kwa yoyote atakayeenda kinyume.
Mkondo wake. Kwa hivyo kinyume kwake ni kwa maana kwamba wale watakaojipitisha
Ndio manake ukileta janja janja, kutaka kuzunguka zunguka, vitu kama hivyo.
Ndio. Tutaangalia baadaye hayo katika mjadala wetu kuangazia namna ambavyo vyama vimeshakaa mguu sawa katika kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwishoni mwa mwaka huu.
Ndio msimu wake. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivi sasa tunapitia magazeti na hasa ni magazeti yale yaliyotufikia hapa studio, na baadaye tutaangazia siku ya maadhimisho ya siku ya usalama wa chakula yanayofanyika kila tarehe 7 mwezi wa 6. Baadaye tutakuwa na mtaalamu wetu hapa kuangalia hali ikoje. Na kwa hivi sasa katika kupitia dondoo za magazeti na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu.
Mimi niko na gazeti Majira, gazeti Uhuru, Kweli Daima, Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa.
Sawa.
Ladies first.
Yeah.
Ulitaka uanze wewe jamaa, kaa. Basi miacha nianze na gazeti Majira. Wanasema kumekucha Chadema yapuliza kipenga kwa wanaotaka kuwania urais kupitia chama hicho kwanza kuchukua fomu yakaribisha vyama vinavyotaka kushirikiana kwenye uchaguzi. Kurasa wa 4 wanasema hivyo. Dr. Magufuli, Dr. Shein Mangula, Dr. Bashiru wa Teta Chamwino. Kurasa wa 4 iko habari hiyo, na katika habari picha ikionekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akizungumza jambo na Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Ali Shein Ikulu Chamwino Dodoma hapo jana. TAKUKURU yaonya uchaguzi mkuu CWT kurasa 4, na GGML yatoa milioni 100 ujenzi wa chuo kikuu huria Geita kurasa 11. Hapa wanasema JNHPP MW 2115 uchimbaji kina cha lango la kuingilia maji kwenye mtambo wa kamilika ukurasa wa 9. Mahakama Kuu yatupa kesi dhidi ya Spika Mwambe ukurasa wa 5. Mahakama ya mtia matatani mfanyabiashara jijini Dar es Salaam yupi ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na tukielekea sasa katika ukurasa wa michezo, Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. Shabalala ahidi furaha, Chama atajwa kutua Juni 8. Na wanasema TAKUKURU wabaini matumizi mabaya ya fedha za AFCON. Habari ndo hiyo. Ligi ya wenye ulemavu mwezi huu kurasa 23 unasema hivyo. Hili ni gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Asante sana Sofia Kilumanga. Nami nikamate gazeti la Mwananchi, habari kubwa, Chadema afungua pazia Lissu kujitosa uraisi, pia yafungua milango ushirikiano na vyama vingine, Maalim Seif akubali kiaina. Kashfa ya escrow ilivyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha Saada Mkuya. Mwakinyo anika mipango yake kimataifa, maofisa wanne wa NEMC washikiliwa na TAKUKURU. Madereva wa Tanzania waliopimwa korona wazuiwa mpaka wa Kenya. Kinyang'anyiro cha urais Zanzibar cha muibua Amani Abeid Karume uchaguzi mkuu 2020. Simulizi hizo ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Papa Francis, ubaguzi wa rangi haukubaliki. Habari hiyo iko ukurasa wa 21. Na habari picha ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu kufungua rasmi mchakato wa wanachama wake kutangaza nia ya kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho na kadhalika. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni kocha wa Yanga kutua kesho kutwa, Mwakinyo anika mipango kimataifa.
Ni sita tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji. Na habari picha ni picha ambayo haikuelezwa ilipigwa lini, ikimwonyesha Wayne Richardson akiwa na mshambuliaji wa Manchester United Nigeria Odion katika kituo cha mazoezi cha Taekwondo huko Manchester. Haya, na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho mwonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Uhuru kweli daima. Rungu la washukia wakopeshaji wezi ni baada ya TAKUKURU kuanza operesheni kali inayomnasa mmoja wa watuhumiwa anayedaiwa kukopesha watu kwa riba hadi 100% ili kufilisi nyumba, viwanja. Msako kwa nasa pia wakopeshaji holela wanaobeba samani za wajasiriamali walio kwenye vikundi vyao zikiwamo runinga, masofa, mafriji, sufuria, magodoro, vitanda na kadhalika. Habari iko katika ukurasa wa pili. Jamali, habari hizi ushazisikia mitaani huko? Vikundi tunakopeshana, kisha umetetereka kidogo mwezi mmoja kurudisha na kuja unakombewa vitu vyote.
Hizo
Kisha kina baba mkirudi nyumbani makelele.
unakuta vitu hamna.
Wanasema upigaji wa wakopeshaji kandamizi mitaani. Wanachukua wakopeshaji holela wenye riba kandamizi hubeba hadi masofa na vitanda. Dawa yao sasa imewadia, hawana huruma. Wakopeshaji holela mitaani wanaweza kubeba hadi masufuria ya wanyonge, kisa rejesho la shilingi 15,000.
Ndio maana yake.
Sasa wameambiwa basi dawa yao ipo. Ndo hapo kuna mkanganyiko sasa. Yaweza ukawa umechelewesha kweli kwa kutokana na sababu ambazo labda pengine hazina hata mashiko kutoa taarifa, lakini saa nyingine ndio hivyo sasa, ili ushindwe mimi nije nichukue vitu vyako.
Unashinikizwa urudishe ili wenzako wapate.
Hiyo ni nia njema, lakini nia ovu ni ile na kukopesha, najua utashindwa kurudisha, kisha mimi nitafuata vitu.
Sasa hiyo haitakiwi.
Ndo hao sasa ambao mambo rungu la washukia wakopeshaji wezi.
Sawa sawa.
Naam, hayo ni maneno ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU.
Sasa
kesi kuupinga ubunge wa Mwambe yatupwa, ukurasa wa 8. Na Dr. Shein aweka udongo ujenzi Ikulu Dodoma. Bado tunakumbushwa kujikinga na ugonjwa wa virusi vya korona. Habari iko katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru. Yanga yajilipua kombe la FA. Na Shabalala atangaza sherehe Msimbazi, kurasa 23. Ronaldo hataondoka Juventus, kurasa 22 imeandika hivyo. Azam FC yaipa Simba dakika 90. Na Sonia Mwanalisa tabiri wa makubwa. Hili ni gazeti la Uhuru.
Sawa sawa. Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni upinzani wafunguka ushirikiano wa vyama 2020. Kuna nukuu ya Mnyika Ado wa ACT Wazalendo, Sakaya wa chama cha Wananchi Kafu na Mbatia wa chama cha NCCR Mageuzi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari picha ni kikao kilichofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, rais na mwenyekiti wa CCM Dr. John Magufuli akiendesha kikao na rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed El Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali Ikulu ya Chamwino Dodoma jana. Vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu. Habari hii tumeitazama vile vile kwenye taarifa zetu za habari asubuhi hii. Na mwisho kabisa wa gazeti hili ni habari za michezo. Vigezo mapro kucheza kikosi cha Yanga vyanikwa na Jeshi Star kuanza tizi. Na huu ndo muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Tukielekea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, anasema Chadema yafungua milango urais Oktoba, watia nia kujitokeza hadi Juni 15, vyama vyaitwa kuunda ushirikiano. Habari iko katika ukurasa wa pili. Watatu walivyotiwa mbaroni mauaji ya dereva taxi da, ukurasa wa pili. Jamali, ulipata kwa namna moja au nyingine kusikia habari hii Walivyomuua taxi driver wakamfukia kwenye shimo, Kisha wakachukua gari na gari lenyewe walipeleke nyumba ya mtu, gari ya Uber.
ya nani? Ndio. No.
Basi ukipata nafasi uisome habari kidogo, inasikitisha.
Tuisome taarifa hiyo. Nilipitia tu juu juu taarifa hiyo, lakini ni habari ya kusikitisha sana.
Yeah. Na watu waliofanya hivi ni vijana kama sisi tu. Naam, sababu Tanzania kusitisha shughuli mpakani na Manga, ukurasa wa 3. Unasema hivyo Magufuli, Dr. Shein Bashiru Mangula wateta, ukurasa wa 4 wa gazeti hili umeandika hivyo. Ukurasa wa mwisho unasema Simba SC kutangazia ubingwa na Ngwanda. Steven ageukia utimamu wa mwili, asema siku 10 zilizobaki zinatosha nyota wake kwanza. Na kocha Yanga avurugwa akiwa Ubelgiji. Benzema aitangazia vita Baka, ukurasa wa 22. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo, katika muonekano wa juu kabisa uko hivyo.
Na sasa nikamate gazeti la Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni Yanga hatujawahi kushindwa, Yanga kuwashusha Sevilla kubwa kuliko haya. Winga tishio Afrika anatua Manara, atumia salamu. Mtaalamu mwenyewe wa GSM afunguka ishu ya Mwamnyeto. 7-7 sasa ubingwa uhakika, chama ndani ya nyumba. Simba yapinga ubaguzi wa rangi. Haya mambo haya yanaendelea duniani kote. Arsenal ya mkomalia Auba
Aubameyang. Aubameyang. Yeah. Hayo majina yetu ya Kiafrika
wa Nigeria
yana mtihani wake. Majina ya Afrika wanaitaje magharibi kidogo yana
Magharibi Afrika eh?
ambavyo na wenyewe wanashindwa kama kutamka ya kwetu vile. Na ya kwetu na ugumu wake. Sana. Mtu mpaka aje amalize kutaja Kilumanga. Nakasirikaga.
Vita vya ubingwa Bundesliga ni moto. Haya, Man City yaipotezea United deal za Sterling. Haya, habari hizo za michezo kurasa huu wa mwisho wa gazeti la Sport Extra. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Sport Extra, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Mwanaspoti ni gazeti la michezo ndo naligeukia sasa hivi. Wanasema kishindo cha Email Yanga. Kwa mbinu hizi Kagere Boko mtawakoma. Steven aja na mbinu za Pep, Chama naye kuongeza mzuka, ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti. Mawakala uchwara wafyekwa, TFF yatangaza 9 tu ndiyo kusimamia wachezaji. Mkwasa anika mastaa, anasema ni wale wale waliogoma, asema yote, ukurasa wa 2 kayasema hayo yote. Na The Greatest wanasema Mayweather Jr mfunika vibaya Mike Tyson, Muhammad Ali na Joshua. Pacquiao naye atikisa. Ronaldo Sancho habari ya mjini. Wanasema Sancho ameongeza thamani ya kuzivuruga kabisa Real Madrid na Man United, ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwisho kabisa wanasema haina jinsi, Harry Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Na Mauricio Pochettino anasema alimtengeneza Kane kuwa star mkubwa wa kikosi chake kilichokuwa moto kiasi cha kupewa nafasi ya kubeba ubingwa wa EPL. Mourinho aambiwa msajili Coutinho fasta, ukurasa wa 9. Hili ni gazeti la Mwanaspoti.
Haya, na mimi nimehitimisha hivyo na gazeti la Extra, na mwenzangu Sofia Kilumanga akimalizia na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Bado nina gazeti Bingwa. Naam. Okay, gazeti Bingwa linasema tajiri Yanga atema cheche, atamba kusajili vifaa vya gharama yoyote kutoka nchi 5 bora Afrika, asema wametenga mabilioni kuisuka Yanga mpya, nyota 10 hatarini kutemwa. Na Trump tuachane na habari hiyo. Anasema Simba yataja mechi ya ubingwa, ajibu Kahata watengwa, Chama kutua Jumatatu, kurasa wa 2. Yanga ya watoa hofu mashabiki, kurasa wa 2 lina habari hiyo kwa kina. Ozil yamemkuta apoteza dili nono. Martinez miaka 5 Baka, mshahara milioni 590, kurasa 16 zipo habari hizo kwa kina. Na imevuja Martinez miaka 5 Baka, mshahara 590. Wanasema Baka wanamuona Martinez kuwa ndiye mrithi sahihi wa Luis Suarez, anaelekea ukingoni mwa soka lake kutokana na umri na majeraha ya mara kwa mara. Na Marchisio anasema Ronaldo bado yupo sana Juve.
Ozil yamemkuta apoteza dili nono. Lipi? Gazeti hili litakujuza hayo yote kwa kina. Hili ni gazeti la Bingwa. Nimekamilisha jamani.
Haya, mkononi nilikuwa na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi Alhamisi Juni 4, na hali kadhalika gazeti la Extra Sport, gazeti Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi nilikuwa na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uhuru kweli daima, Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwa na Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa.
Tunahitimisha hivyo mapitio magazeti, tutapumzika na kisha baadaye tutarejea kuangazia mada kuu ya leo ambapo tutaangazia usalama wa chakula kuelekea siku hiyo ya usalama wa chakula ambapo ilipitishwa na kikao maalum kilichofanyika Geneva, mkutano wa Umoja wa Mataifa mwaka 2018 tarehe 20 Disemba.
Naam.
Basi viongozi hao walikaa wakapitisha siku hiyo maalum iwe ni siku ya chakula, ya usalama wa chakula duniani. Tutaangazia kwa namna gani basi usalama wa chakula wakati huu ambapo tukiambiwa takribani watu milioni 600 duniani wanaugua na watu zaidi ya 420,000 wanafariki duniani baada ya chakula kilichoharibiwa na bakteria, virusi, vimelea na wadudu. Na hii inatokana na matumizi ya kemikali katika kuzalisha mazao shambani. Tutaangalia kwa namna gani basi inapaswa ili kupata chakula salama. Tunapumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.